Tumetengeneza kikosi kazi cha kuweza kuzuia, kudhibiti huu mti au kuzuia usienee maeneo mengine ya Tanzania, tuzuilie pale pale ambapo umeshaingilia. Kikosi kazi hiki kinahusisha jamii, kinahusisha wadau, kinahusisha na wataalamu wa halmashauri na wataalamu wengine mbalimbali. Lakini jamii ndio inayohusika zaidi. Tumeshafikia wananchi, tumefika kuelimisha wananchi, kutambulisha mradi, lakini pia kuwaonyesha huu mti na kuwafundisha namna ya kung'oa kwa ile midogo. Lakini mti huu kwa sababu unakwenda kwa kasi na unapanuka sana, inaweza ikatumia steji 3 mpaka 4 katika kung'oa. Steji ya kwanza, kama ni mti mdogo, tuna chombo fulani ambacho tunaweza tukatumia kuking'olea, kama vile jeki. Unapiga jeki alafu unang'oa, itakuwa imetoka. Lakini unapokuwa umekwenda hatua nyingine zaidi, basi unaweza ukatumia panga. Lakini hatua nyingine ikizidi panga unatumia shoka. Lakini ipo ambayo utashoka haikati. Imekuwa mikubwa kama migunga, kwa sababu miti hii inafanana na migunga, kwa hiyo inahitaji kutumia chainsaw. Tunaiomba wadau wetu, wadau wa serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatuunga mkono sisi jamii kuhakikisha kwamba tunautokomeza mti huu ili usiweze kuleta madhara kwa wananchi, sababu tukiuachia utaangamiza maeneo yote na kuleta umaskini na hata kuhamisha jamii katika maeneo yale na hakuna pa kwenda.